Basi ni shukurani tu kuwashukuru wote wale ambao wametupokea katika jiji la Malindi na tukaweza kufurahi, na ni kama ninavyosema, hatukupewa tu mavyakula na manini, bali kubwa zaidi tulipewa fikra mbalimbali kupitia mashehe mbalimbali na marafiki zetu mbalimbali, na tulipata ilmu mbalimbali alhamdulillah. Huyu Sheikh Hassan tu kufuata na yeye dakika chache tu kwenda kunywa chai, nilipata mambo mangapi? Moja katika nililopata ni pale aliponiambia kwamba ikiwa watu wa mabodaboda wapendana, akiguswa mtu wa bodaboda mmoja wajitokeza wote kumtetea. Vipi mashehe wasipendane? Vipi waalimu wa madrasa wasipendane? Vipi maimamu wasipendane? Vipi waadhini wasipendane? Na mimi naongezea ningesema ikiwa watu wa Gati, nenda kwenye maskani nenda ukakae kwenye maskani ya Gati uangalie wanapopendana, vile wanapopeana story na kusaidiana. Wataka bigiji hii iko tayari, wataka dharba. Hali yako?
Wachukua maiki Omari. Karibuni.
Asante sana.
Mashaallah.
Hata jana tulikuwa hapa tukalala, asubuhi tukafika Tana River.
Mashaallah. Mashaallah.
Sasa turudi tena tulala, kesho turudi tena inshallah.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mashaallah. Khair.
Inshallah. Ni Sheikh Hassan huyo. Katika neema tulizipata Malindi tumpambana na Sheikh Hassan.
Mashaallah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Inshallah khair.
Habari ya Tana River?
Tashukuru alhamdulillah.
Kwa sawa?
Alhamdulillah.
Hai khidma.
La la wazi.
Ha?
Tuko sawa alhamdulillah. Tuko sawa. Asante.
Twende nipate chai kidogo mjini.
Basi ndio nje. Tafadhali, tafadhali. Vipi hali lakini? Mashaallah.
Mlikuwa nasubiri mtu hapa?
Alikuwa tukuongojea wewe tukusalimie.
Oh, kwa hivyo mmeniona mkaa. Oh, barakallahu fikum.
Amina watakabali.
Nimesema nitembee mpaka msikitini kidogo.
Alhamdulillah.
Kwenda mashi mimi.
Oh, mashaallah. Ngoja tu nikilaza kikiti.
Na Tamani jua mmepita.
Huku ama
Tamani jua iko huko nyuma.
pale Red Cross pale. Opposite ama
Opposite ya Bigijari. Hii Lamu Road. Kabla hujafika ile petrol station. Waita nini? Mas. Ndio pale kuna Tamani Jua. Naam, kif dawa mako.
Tashukuru alhamdulillah. Tashukuru kwa dua zenu.
Mimi kipindi cha asubuhi wa leo niko mashamba huko.
Oh.
Na markaz taka siku moja muitembelee bana
Haya pale.
ya Muhtadin Aljudad. Mimi nafanya dawa kwa hawa wathaniyin na Wakristo.
Oh.
Ikifanikiwa hapa nafikiri kuna chai mzuri.
Sheikh Hassan, asifanya taklif wallahi, sisi tuko sawa.
Sasa neno la taklifu halijaja.
Sawa.
Mi basi tunataka furaha yangu, nifurahisheni mimi. Hata kama mtatapika mbele, lakini mimi nitakuwa nafurahi.
Sawa.
Abu Shuraim,
Naam.
ama taka sawa hapo ama utaingiza kidogo tu tafadhali.
Bismillah.
Salam.
Tuingie. Tabani.
Sheikh Abdul basi naomba kuna
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji, ni Sheikh Hassan Ahmed huyo, tukiwa katika jiji la Malindi, na hapo yuko katika kunilazimisha, ni lazima nifuatane na yeye twende tukapate kikombe cha chai, na alhamdulillah tuliweza kufuatana na yeye na tukaweza kupata kikombe cha chai na mahanjumati mbalimbali, kwa sababu alinilazimisha niweze Kuchagua chakula ninachokitaka katika hoteli hiyo ambayo kwamba tuliweza kuenda. Na hapa ndipo napenda niwaambie baadhi ya wale mandugu zetu ambao wanakuja kwa comment na kusema kwamba kwa nini Abu Shuraim waenda kula hoteli za watu bure, waenda kula kunywa chai za watu bure. Si mimi bwana, ni wenyewe. Sasa kama hivi sasa Sheikh Hassan amenilazimisha, ni lazima nifuatane na yeye, mimi na grupu yangu, twende tukapate chai. Na ninavyojua mimi si uzuri mtu kukataa tunu, kukataa zawadi, au mtu amekupa chakula ukakataa, si uzuri. Na hata wale wanaonitumia amana zao, manake pia mara nyingine watu hulalamika, kwa nini Abu Shuraim watu wanamtumia mapesa kwa minajili ya kujenga msikiti au madrasa au kuchimba visima au kupelekea mayatima au kupelekea. Si mimi bwana, waulize wale wanaonitumia zile amana, kwa nini nyinyi mwamtumia huyu, mwamtumia mapesa? Kwa hivyo ukiona mmetumiwa kitu chochote au nimepewa kitu chochote, basi si mimi, nimuulize wale wanaonitumia, na ikiwa ni kunipa ni bure, basi waulizeni. Na Sheikh Hassan, labda naweza kusema mimi moja katika sababu iliyomfanya anikirimu ni ile sifa yake ya ukarimu. Mmoja katika mashekhe ambao kwamba wana ukarimu ni Sheikh Hassan. Ule ukarimu wake ndio ulionilazimisha anifanyie mambo kama hayo. Yeye hakujua kama mimi nimesimamisha gari kwa ajili yake yeye. Ni kweli mimi nilimuona yuwatembea kwa miguu. Baada ya kupita nilipowaulizia wanafunzi wangu akasema ni Sheikh Hassan yule, nikasimamisha kwa ajili yake yeye, lakini yeye hakunikaribisha chai kwa sababu kwa mimi nimesimamisha gari kwa ajili yake. La, yeye alisimamisha kwa sababu ukarimu, kwa sababu alilifanya hilo au aliniambia hilo la kunikaribisha kabla hajajua kama sisi tumesimamisha gari, sisi tumesimamisha gari kwa ajili yake yeye. Na mimi kwa nini nimesimamishia gari? Nimemsimamishia gari kwa sababu yeye, moja katika sifa zake, ana sifa ya ukarimu. Na mtu yoyote mimi ambaye ana sifa kama hii wasiwezi kumpita hivi hivi, na ikiwa nimempita basi huwa ni bahati mbaya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.